Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kuitika wito, lakini kuna jambo la muhimu ambalo nimewaitia leo. Kumekuwa na taarifa zinazunguka kwenye mitandao, taarifa juu ya udhalilishwaji wa mtuhumiwa mmoja anaitwa Ambrose John Mallya na wenzake kituo cha polisi Mafinga. Zimekuwa zimekizagaa kwenye mitandao. Kwa hiyo hivi karibuni kumekuwa na usumbufu kwenye mitandao mbalimbali, kumekuwa taarifa hizi zinazunguka. Nimeona nichukue nafasi hii ya leo kuwaita ili niweze kutoa taarifa kamili juu ya tukio hilo. Taarifa kamili ni kama ifuatavyo. Haya malalamiko hayo yametokana na kesi ya msingi. Kuna kesi iliripotiwa pale kituo cha Mafinga tarehe 18 mwezi wa 5 2019. Kesi ilikuwa inahusu wizi ambayo ilipewa reference ya Mafinga RB 1302 2019. Kosa ni wizi wa mafuta ya dizeli, mota na welding machine, ambayo mlalamikaji ni kiwanda cha Hongwei International Company Limited. Baada ya kuripotiwa, wamekamatwa watu sita. Watu sita hawa, kuna mtu ambaye ni kama kiongozi wao anaitwa Ambrose John Mallya, huyu ana miaka 35, kabila ni Mchaga na ni mkazi wa Mafinga. Kwa hiyo baada ya kukamatwa, upelelezi umefanyika. Baada ya upelelezi kufanyika, baada ya upelelezi kukamilika tarehe 24 mwezi wa 5 wakapelekwa mahakamani, kufikishwa mahakamani na wakapewa kumbukumbu ya kesi ni CC 28, CC 28 ya mwaka huu, mwaka 2019, na kesi inaendelea mahakamani mpaka sasa hivi na itatajwa tena tarehe 20. Kwa hiyo masuala ya mahakama nisingependa kuyazungumzia zaidi kwa sababu kesi iko mahakamani. Lakini nikiwa ofisini tarehe 27 mwezi wa 5 2019, ndugu Ambrose John Mallya alifika ofisini kwangu akiwa amefuatana na mke wake ambaye alimtambulisha kwa jina la Anifa Mbano. Walifika ofisini kwangu wakilalamikiwa kwamba katika upelelezi wa kesi hiyo hawakutendewa haki. Alitoa hoja tatu. Hoja ya kwanza anasema wakati wanahojiwa walipigwa sana na wapelelezi. Lakini hoja ya pili anasema walilazimishwa kujamiiana kinyume na maumbile. Na hoja ya tatu anasema wakati wanafanya tendo hilo kuna mtu alikuwa pembeni akitumia simu yake anarekodi tendo hilo wakati linafanyika. Mimi kama kamanda wa polisi nisikitishwa sana na malalamiko hayo, na licha ya kuwa kamanda wa polisi kama kamishna, lakini vile vile ni mwanasheria. Nimesoma haki za binadamu. Kwa kweli mimi nilisikitika sana. Kwa haraka nilichukua hatua za haraka. Hatua nilizochukua pale alipo ofisini kwangu, nilimuita mkuu wa upelelezi ambaye ni Assistant Commissioner Isa Juma Suleimani, nikamwagiza afungue jalada la uchunguzi haraka sana. Kwa hiyo nikamkabidhi mkononi kwake kwamba enda na huyu mtu ufungue jalada la uchunguzi, tujue kweli haya kweli yamefanyika na polisi. Kwa hiyo jalada la uchunguzi lilifunguliwa lenye kumbukumbu IRR/CID/P/31 la mwaka huu, na amefanya upelelezi. Katika upelelezi wake amehoji watu mbalimbali, kwanza walalamikaji, lakini amehoji askari walikuwa wanalalamikiwa, amehoji wananchi, lakini akaenda mbali zaidi, ametoa PF3 akawapa kwa ajili ya kwenda kupata matibabu kwa madaktari, na vile vile tulipata simu ya hao wa China ya huyo mhusika, sijui alikuwa achukua simu, tukapata na simu tukaifanyia uchunguzi, tukaweza kuipeleka makao makuu. Baada ya uchunguzi wake, matokeo ya uchunguzi wa malalamiko hayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, matokeo ya uchunguzi ya mkuu wa mkoa ni kwamba hakukuwa na vitendo hivyo, hakukufanyika vitendo hivyo. Kwa sababu kwanza, sababu ya kwanza, hakukuwa na eyewitness au shuhuda ambaye ameshuhudia mambo haya yamefanyika. Lakini la pili ni upande wa matibabu. Madaktari wamethibitisha, wanasema kwamba hapakuwa na kipigo Wala kuingiliwa. Lakini la tatu, ile simu ambayo anasema tulichukua simu tukaenda kupeleka kwa mtaalamu. Mtaalamu kutoka makao makuu ya upelelezi cyber anasema hakuna picha zozote ambazo zimepatikana ambazo zimeonyesha tendo hilo. Kwa hiyo basi madai yaliyotolewa sio ya kweli na hayana msingi wowote. Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa linaonya watu wanaotoa taarifa za uongo na upotoshaji zenye lengo la kudhalilisha Jeshi la Polisi Tanzania na serikali kwa ujumla. Hivyo tunatoa onyo watu wenye tabia hizo kuacha mara moja. Aidha, nimemwagiza sasa mkuu wa upelelezi afuatilie kwa watu wanaopotosha na kutoa taarifa za uongo. Pindi watakapopatikana basi hatua za kisheria zichukuliwe. Na sasa hivi tunaendelea kufuatilia kwenye mitandao. Taarifa mbalimbali zinarushwa, tunaendelea kufuatilia. Kwa hiyo atakayebainika tutachukua hatua kali za kisheria. Lakini pia nichukue nafasi hii kufuatia ajali iliyotokea mkoa wa Morogoro. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya jeshi la mkoa wa Iringa kutoa rai kwa wananchi kwamba tuchukue tahadhari. Mmeona wenzetu ilivyotokea kule na njia yetu ni highway. Tuchukue tahadhari inapotokea ajali, yasije yakatokea kama iliyotokea Morogoro. Nasisitiza sana wananchi tuwe makini kwenye ajali zinazotokea katika mkoa wetu. Msingi tumejipanga, kikubwa kwanza ni elimu. Elimu tumejipanga tutoe elimu kwa wananchi wetu na vile vile. Lakini la pili, maeneo korofi. Kwa mfano sisi kwa mkoa wetu wa Iringa kuna eneo linaloitwa Nyororo. Eneo lile la Nyororo kuna ni eneo kidogo ni korofi. Tuna eneo la Mto Kitonga. Kuna mara kwa mara ajali zinatokea. Kwa hiyo tumeongeza nguvu maeneo hayo. Tumekuwa na operation, tumeongeza nguvu. Kwa mfano Kitonga, nimshukuru na Mheshimiwa mbunge Mwamoto, Venance Mwamoto, ametupatia pikipiki mbili. Kwa hiyo tumeona eneo lile la Kitonga kidogo ni korofi, na hasa magari makubwa yalivyokuwa yanapanda na kushuka. Kwa hiyo tutaongeza nguvu kwenye operation. Na nimesisitiza kwa askari yangu kwamba wawe serious zaidi, kwanza elimu, na wakiona mtu basi anakaidi basi tutachukua hatua za kisheria.